Iwe roho ya mizimu, roho ya majini au roho ya mashetani, roho ya aina yoyote haiwezi kutenda kazi ikiwa juu ya nchi kama imekosa mwili. Ndio maana sasa kama ni mchawi anatoa kafara, anachinja kafara pale mnyama, anachinja mnyama, alafu damu ile inamwagika kama kafara. Ikishamwagika sasa anaalika zile roho, anaalika zile roho sasa, anazialika zile roho chafu, sawa, kutoka katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu nikwambie kitu, mtu sio mchawi, bali mchawi ni roho inayotenda kazi ikiwa ndani ya mtu. Ile ni roho ya shetani. Roho kama roho haiwezi kutenda kazi ikiwa kwenye ulimwengu wa mwili kama haina mwili. Kwa hiyo sasa roho ile ya uchawi ya shetani ikishaingia ndani ya mwili wa mtu, sasa ndipo huyu mtu anakuwa mchawi. Hakuna roho ya uchawi yenye nguvu, hakuna roho ya mizimu yenye nguvu, hakuna roho ya uganga yenye nguvu, hakuna roho ya majini wala mashetani yenye nguvu ikiwa duniani mpaka imepata mwili iweze kuaccess kutenda ikiwa ndani ya mwili. Sasa hawa wachawi wanachokifanya, wanachinja ile kafara. Wakishachinja wanaalika zile roho chafu za shetani. Sasa wakishaita zile roho chafu zinakuja zinakaa katika ile damu, kwa sababu damu ni uhai. Damu ni uhai, inaweza kutunza maneno, inaweza kutunza maagizo hata milele. Maana kutengeneza, maana kufanya kafara ya damu pale, maana kinachotengenezwa pale ule ni mkataba, ule ni mkataba. Maanake sasa huyu mtu anataka yeye kusaidiwa na zile roho chafu za giza, maanake amekubali kufiisha nafsi yake yeye, ili sasa aalike roho chafu ya shetani ipate kutenda kazi ikiwa ndani yake, kwa sababu roho ya uchawi ya shetani haina nguvu ikiwa katika ulimwengu wa mwili mpaka imepata mwili iweze kutenda kazi ya kuharibu juu ya nchi, kama ilivyo kwetu sisi watoto wa Mungu ambayo tunafanyika viumbe wapya kwa kuzaliwa upya roho zetu, tunafiisha nafsi zetu, tunakubali wenyewe kunyamazisha nafsi zetu, tunakubali kuwa kama watoto wadogo ama watoto wachanga, ili Roho Mtakatifu Mungu atuongoze tukitenda na kuenenda juu ya nchi sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa mamlaka ya jina Yesu. Nimekwambia hata mtu mchawi na yeye amefiisha nafsi yake, yaani ameuza nafsi yake, amemkabidhi shetani atumike na yeye, amekubali kuwa mtumwa wa shetani. Leo utaenda kujua kila kitu, kwa sababu maandiko yanasema hakuna siri iliyofichwa isipokuwa ile yenye makusudi ya kuja kufichuliwa, wala hakuna jambo lililokuwa katika sitiri isipokuwa lenye makusudi ya kuja kudhihirishwa. Leo Mungu anakwenda kufichua kila adui ya maisha yako kwa mamlaka ya jina Yesu. Huyu mtu sasa akishaalika zile roho pale, roho chafu za mashetani, yani yale mapepo yale yanakuja yanatulia katika ile damu pale. Yakishakaa katika damu pale, yanatengeneza nini? Agano ama mkataba, kwamba anasema bwana, mimi fulani bin fulani nataka kumfanya fulani bin fulani awe kiwete, au nataka kumfanya fulani bin fulani au akose kizazi, au nataka kumfanya fulani, au nataka kumuua, au nataka kumtengenezea ajali, au nataka kumfanya awe zuzu, au nataka ananuia jambo lote analotaka. Alafu akishanuia pale anatengeneza. Nimekwambia kinachofanyika pale huwa ni agano, yani ni mkataba. Mkataba maana ni makubaliano baina ya pande mbili. Huyu anapeleka hitaji lake katika zile roho chafu za shetani, kwa sababu ameshakubali, bwana, mimi nimekubali, mnisaidie mkatende kazi ya kuharibu maisha ya huyu fulani bin fulani. Sasa zile roho chafu na zenyewe zinampa masharti yake pale, kwamba ili sisi tuweze kufanya hivyo unavyotaka kufanya, basi tunahitaji jambo fulani, 1 2 3, ama unahitaji kitu fulani, 1 2 3. Baada ya kufanya manuizi pale kwamba tunataka fulani bin fulani, labda kama unaitwa John, tunataka John, nataka John sasa apinde miguu, apinde miguu. Ananuiza katika siri, katika ulimwengu wa roho. Wewe huko unatembea huna hili wala lile. Sikiza vizuri sasa. Unatembea huko huna hili wala lile. Yule ananuiza, akishanuiza sasa zile roho chafu sasa, baada ya kupokea vile vitu ambavyo wamekubaliana, kama walikuwa wanataka mbuzi wawili, kama walikuwa wanataka kuku wa rangi fulani, ama kama walikuwa wanatafuta kitu fulani, ama sadaka fulani, huyu mchawi ama mganga anaenda anapeleka ile sadaka pale. Maana sasa zile roho moja kwa moja zinakuwa zimepata kile kitu ambacho zinataka ili zikatimize yale matakwa ya huyu mtu ambaye ameomba kusaidiwa na zile roho chafu. Kwa hiyo moja kwa moja sasa unakuta sasa zile uchafu zikishatumwa kama manuizi zinaanza kutafuta kwenye ulimwengu. Sikiza nikwambie, damu ya kafara ina uwezo wa kunena hata milele yote kama haitonyamazishwa. Na jinsi ya kunyamazisha damu yote ya kafara ni kupitia damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana maandiko yanasema ya kwamba damu ya Yesu Kristo inanena mema. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Damu ya Habili ilikuwa inanena kilio, ilikuwa inanena manunguniko, ilikuwa inanena kilio cha uchungu. Sasa damu ya Kristo ni damu inenayo mema, na kimsingi ni damu yenye thamani kuliko damu zote. Kwa hiyo sasa yale manuizi ukishanuiziwa manuizi katika ile damu pale, maanake ile damu ina uwezo wa kutunza manuizi milele na milele kama haitanyamazishwa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kama amenuizia ya kwamba wewe upate uvimbe, uwe na uvimbe wa tumbo, ama ukose kizazi, ama wamekunuizia wewe ufe kwa ajali, wamekunuizia wewe upate balaa, upate laana, upate kila shida inayokukuta wewe leo hii, shida unaipitia, zile roho chafu ambazo kimsingi zinakuja katika mfumo wa manuizi. Maanake roho kupitia damu, damu inatunza maagano. Maana yale manuizi yanaendelea kupiga kelele kwenye ulimwengu wa roho kwamba fulani bin fulani apate ajali, fulani bin fulani apate ajali. Na kwenye ulimwengu wa roho katika giza lake, ina maana anasaidiwa na roho zote chafu za giza kutimiza ile ajenda ya kusababishia wewe ajali. Sasa unakuta wewe unatembea una hilo lile, hauna Mungu, hauna Kristo, wewe unatembea tu, yaani uko plain moja kwa moja, wewe ni mwenye makosa, ni mwenye dhambi. Ukishakuwa na dhambi, maana yake Mungu anakuacha. Maandiko anasema maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimemfanya afiche uso wake, hata hataki kusikia. Wewe unapokuwa unafanya mambo yako nje ya kumjua Mungu, maana yake wewe umefanya machukizo mbele za Mungu. Maana yake sasa yale mapepo, roho chafu zile zikija zikuta wewe tayari una makosa, una dhambi fulani, hauna Mungu ndani yako, hauna Kristo, moja kwa moja mwili wako unakuwa ni nyumba kwa ajili ya pepo, nyumba kwa ajili ya roho ya uchawi, nyumba kwa ajili ya roho ya mizimu, nyumba kwa ajili ya roho za majini na mashetani na mapepo yote. Maandiko anasema pepo mchafu amtokapo mtu huzunguka zunguka mahali pasipo maji akitafuta makao, akikosa ataadhimu kurudi katika nyumba yake, yaani katika mwili wa ule mtu aliyotoka. Kumbe pepo naye ana nyumba yake. Sikiza nikwambie. Kwa hiyo ina maana wewe kama huna Kristo, maana yake hauna Roho Mtakatifu. Mwili wako sio hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sababu watoto wa Mungu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala ninyi si mali ya kwenu wenyewe. Na kwa taarifa yako, shetani huwa hana hodi. Shetani huwa hapigi hodi. Soma kwenye maandiko. Wakati Yuda anamega tonge, maandiko anasema shetani akamuingia. Yaani jamaa alipomega tonge, yani shetani akamuingia, alikupiga hodi. Lakini Kristo anapotaka kuja ndani yako lazima abishe hodi. Maandiko anasema tazama, nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akinifungulia, nitaingia nitakaa kwake. Sasa shetani abishi hodi, hana heshima.